Ya mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi kizuri kipendacho kinachoitwa Ijue Kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Mimi ni mchungaji Medard Kyabashasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ninakukaribisha kama ni mara ya kwanza kusikiliza vipindi vyetu. Tuna vipindi vingi vizuri kwenye chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Pastor Kyabashasa. Kwa hiyo kabla ya yote, like, share, comment na Mungu atakubariki. Siku ya leo kwenye kipindi chetu kizuri ukipendacho cha Ijue Kweli na hiyo kwenda kuweka huru, tunaendelea na sehemu ya pili katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kuchambua historia sahihi ya Mashariki ya Kati baina ya Israeli na Palestina. Kwa hiyo kipindi chetu cha kwanza tuliangalia wenyeji wa asili wa nchi ile. Kwa nini tuliamua kuangalia wenyeji wa asili wa nchi ile? Kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa, wale waliochuki na taifa la Israeli wakidai kwamba taifa la Israeli lilikuja kuonea Waarabu, lilibandikwa na wazungu au ni wazungu walioletwa mahali pale wakawekwa na Marekani ili kuicontrol Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kutokana na upotoshaji huo ikabidi hasa wanadai kwamba Waarabu ndio wamiliki halisi wa Palestina, ndio wenyeji wa nchi ile na ndio wenye mali ya lile eneo. Kutokana na upotoshaji huo ikatulazimu tuingie kwenye kuchimba kwenye historia ndani ya Biblia, maana huwezi kupata historia ya Mashariki ya Kati vizuri nje na Biblia. Ikatulazimu tuchimbe ndani ya Biblia kuona ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kwanza tuliangalia kwamba wenyeji wa asili ya nchi hiyo ni uzao wa watoto wa Hamu, ambapo alimzaa Kanaani, baadaye akawazaa Kinaethi na watoto wengine ambao walikuwa jumla ni 12, na hawa ndio waliopewa eneo la Kanaani, au ndio waliokwenda kurithi eneo la Kanaani. Hilo eneo wakati ule, kumbuka tuliangalia kipindi kile kwamba baada ya gharika ya Nuhu walikuwepo watu wanane tu ambao alikuwa ni Nuhu mwenyewe pamoja na wanawe watatu Ham, Yafeti na Shem, na wao na wake zao. Baadaye wakazana kuongezeka. Sasa walielekea eneo la mashariki, eneo la mashariki leo ambalo uzao wa Hamu ulienda kumiliki na kuendeleza vizazi vyao, baadaye likajulikana kama Kanaani. Lile eneo la uzao wa Hamu baadaye lilijulikana kama Kanaani ama nchi ya Kanaani, kwa sababu vizazi vingi na Kanaani aliishi na ndugu zake kwenye ile eneo, kwa kuwa aliyekuwa ni mkubwa kwa baba yao mzee Hamu, basi eneo lote likaitwa nchi ya Kanaani, kwa sababu Kanaani ambaye alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Hamu, firstborn, alianza kuishi ile eneo, na baadaye wadogo zake waliofuata 12 ambao ni Wayebusi, Waperizi, Wahivi, Wahaki, wakaenda wenyewe kujonja lile eneo, baadaye likajulikana kama nchi ya Kanaani ambayo sasa hivi inajulikana kama vile Mashariki ya Kati. Sasa tuliangalia wale wenyeji wa ile nchi jinsi walivyokwenda kuishi ile eneo kwenye sehemu ya kwanza. Sasa nataka tuangalie sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Ijue Kweli na Kweli Kuweke Huru, tunapoongelea historia ya taifa la Israel au Mashariki ya Kati. Sasa nataka tuendeleze pale pale kwenye ile eneo, tuangalie wale wenyeji wa nchi ile ambao tuliwaangalia kipindi cha kwanza, ambao ni uzao wa Kanaani kutokana na Hamu, kwamba baada ya kuishi lile eneo waliishishije. Tunahitaji kuangalia maisha yao ya kiroho yalikuwa kuwaje, ili mtazamaji wangu tunapokwenda kule mbele kuja kufikia kwenye habari ya Israeli, habari ya Palestina, uwe unajua ABC ya wenyeji wa lile eneo, na baadaye utakuwa na msingi mzuri wa kuja kujua kwamba kwa nini Mungu aliamua kuwaondoa wale watu na kuangamiza wasiwepo kabisa. Utakuja kujua baada ya kupata msingi mzuri. Kwa hiyo baada ya kuwa wamezaana wale watoto 12 wa mzee Hamu wakiwa na kaka yao mkubwa Kanaani na Kinaethi na Wahivi na Wayebusi na Waamori na wengine wote waliokuja kuzaana vijukuu vya na vijukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwe kazi vya mzee Hamu, wakaenda kujitanua lile eneo na kulimiliki lile eneo la Mashariki ya Kati ambalo leo linaitwa eneo la Israel na Palestina wanaligombania. Sasa tuangalie maisha ya kiroho na ya kijamii ya wale wenyeji wa ile nchi, kwa maana ya Wakanaani waliishije kiroho, maisha yao walifanya fanyaje? Wale watu baada ya kuongezeka na kuzaana, kimsingi waliishi maisha ambayo yako kinyume na Mungu kabisa. Waliishi maisha ambayo yako kinyume na Mungu, hawakufuata sheria wala amri ambazo baba yao aliwapa.
Wakati mzee Nuhu akiwepo, ile sura ya 9, wakati mzee Nuhu akiwepo aliwapa sheria na maelekezo ya namna ya kuishi watoto wake pamoja na watoto wake atakaowazaa, lakini baadaye waliamua kuasi. Lakini pia huu uzao wa Hamu ni uzao uliolaaniwa, ulilaaniwa na mzee Nuhu. Huu uzao wa Hamu ambao ni Kanaani pamoja na wadogo zake ambao walikuwa wanaitwa Wayebusi, Wahivi, wanaitwa Wakanaani, ni uzao uliokuwa umelaaniwa. Hebu tusome kwenye Biblia yetu, tuangalie kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura yake ya 9, tutaona kwamba huu ni uzao ambao kimsingi ulikuwa umelaaniwa. Kwani ulikuwa umelaaniwa? Kwa sababu walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Huyu baba yao na kina Kanaani alifanya vibaya. Tusome kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 9 mstari wa 18 hadi ule mstari wake wa 28. Utaona sema hivi: wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafeth. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Naona Hamu ndiye baba wa Kanaani. Sasa tutaangalia uzao wa Kanaani ulilaaniwa, ulilaaniwaje? Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shem na Yafet wakatoa vazi, wakalitana mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala wakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu amuongezee Yafeth na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950 akafa. Kwa hiyo unaona sababu sasa, mtazamaji wangu, ya uzao wa Hamu kulaaniwa. Kumbuka Kanaani tayari alishakuwa ni ameshazaliwa kipindi hicho na alishakuwepo tayari. Sasa baba yake alimkuta baba yake na Kanaani alimkuta mzee wake Nuhu kidogo amekunywa, amelewa sana, yuko uchi kwenye hema lake. Akaanza kuona, akaanza kumcheka na kumzomea. Alipokwenda kuambia wadogo zake wale waliamua kuchukua shuka kama ulivyosikia, na kurudi kinyume nyume kumfunika baba yao shuka wasione uchi wake, maana kuona uchi wa mzazi wako makusudi ni kosa kubwa sana. Huyo ni uhakika wa kiume, ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa kitendo kile alipolevuka akaona ulevi ukamtoka, baadaye alijua kilichotokea. Kitendo kile kikamuudhi, akamlaani huyo Kanaani na akamlaani pamoja na mjukuu wake, kwa maana akamlaani Hamu pamoja na mwanae Kanaani. Kwa hiyo unaona uzao wa Hamu kalaaniwa sasa, ambao ndio wenyeji wa lile eneo ambalo liliitwa Kanaani. Kwa hiyo ule ni uzao ambao tayari ulienda kuishi ile eneo ukiwa na laana nyuma kutoka kwa baba wa Hamu ambaye ni mzee Nuhu. Kwa hiyo walipoenda lile eneo hawakuishi maisha mazuri kimsingi, waliendelea kuishi maisha ya kishetani kabisa, maisha ya dhambi mbaya na uovu uliopindukia. Kitendo kile kilimchukiza Mungu sana, na tutakuja kuona mbele ya safari. Ndio maana Mungu aliamua kuangamiza na ile eneo kumpa mtu mwingine. Huyo mtu mwingine ambaye alipewa eneo hilo ni nani? Tutamwangalia vizuri sana ndani ya Bible. Kumbuka mtazamaji wetu, tunaendelea kuangalia historia sahihi ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tuangalie maandiko kwamba je, ni kweli watu waliishi maisha ambayo hayampendezi Mungu? Ni kweli? Hebu tuone maandiko yanavyosema tunaposoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 18. Tayari hapa Mambo ya Walawi, wana wa Israeli walishaenda kumiliki ile eneo la Kanaani, lakini kuna mambo Mungu alikuwa anawakataza wasiyafanye. Anawaambia mambo haya waliyafanya wenyeji wa hilo eneo ambalo mnakwenda nyinyi kumiliki, na ikalazimu ni waangamize. Ni mambo gani? Hebu sikia maovu na dhambi ambazo walizifanya watu hawa. Kizazi ambacho kilikuwa kimelaaniwa hiki kilikataa kurejea kwa Mungu. Asema mtu yeyote miongoni mwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Unaona, Mungu hapa alikuwa anawaonya wana wa Israeli kwamba Usifunue utupu wa baba yako, yaani kwa maana mama yako mzazi, usije ukafunua utupu wake. Mimi ni Mungu wako. Maana yake ni nini? Wale uzao wa Kanaani, yale mataifa 12 ambayo tumeangalia sehemu ya kwanza, walifikia kiwango cha mtu analala na mama yake, anamwingilia mama yake kimwili, anamuoa mama yake mzazi. Uovu waliokuwa wamefikia wale watu kwa sababu ya laana iliyokuwa juu yao. Utupu wa mke wa baba yako usifunue, maana ni utupu wa baba yako. Utupu wa dada yako, binti ya baba yako au binti ya mama yako au aliyezaliwa nyumbani mwako au kwingine, utupu wao usifunue. Hawa jamaa walifikia kiwango cha mtu anatembea na shangazi yake, anamwingilia kimwili shangazi yake, dada yake mdogo, dada yake mkubwa, anamwingilia kimwili, anamuoa mama yake wa kambo, anamuoa. Walifikia uovu wa watu ambao ulikuwa ni uzao wa Kanaani uliokuwa umelaaniwa. Ukisoma ile mstari wa 10 nasema utupu wa binti ya mwanao wa kiume au binti ya binti yako, utupu wao hao usifunue, kwa kuwa ni utupu wako mwenyewe. Hawa jamaa walifikia hatua mtu anaamua kumuoa mke wa mwanae, mkamwana anamuoa. Mtoto anaweza aliwa na binti yake ni mjukuu wajukuu za watoto wa kike wanawaoa. Yaani alifikia uovu mbaya sana jamaa hawa. Lazima utupu usifunue utupu wa dada ya baba yako, maana huyo ni jamaa yako wa karibu. Usifunue utupu wa dada ya mama yako, maana yeye ni jamaa ya mama yako aliye karibu. Yaani hawa jamaa wa Kanaani hawa ambao Mungu baadaye aliamua kuangamiza kabisa yale mataifa 12, miongoni mwao kulikuwa na mataifa 7 yenye nguvu. Walifikia hatua mtu anamuoa shangazi yake, dada baba yake, anamuoa mama mdogo, anamuingilia tembea naye mama mdogo. Naona uovu waliofikia jamaa hawa, mpaka Mungu anaamua kuangamiza. Lakini pia anaendelea kusema hivi, usifunue utupu wa dada yako, usifunue utupu wa ndugu ya baba yako, usimkaribie mkewe huyo, yeye ni shangazi yako. Usifunue utupu wa mkweo mwanamke, yeye ni mke wa mwanao. Usifunue utupu wa huyo. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Usimtwae binti ya mwanawe wa kiume au binti ya binti yake, ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa yako ya karibu, ni uovu mkuu. Wala usitwae mwanamke pamoja na dada yake, usimwendee mwanamke kufunua utupu wake atakapokuwa najisi kwa ajili ya hedhi. Haya ni maovu ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaonywa wana wa Israeli wakati wanakwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Na Mungu anawaambia ni maovu ambayo hao watu ambao nimeamua kuondoa mbele yenu waliyafanya, wakanichukiza mpaka nikaamua kuwafuta kabisa kwenye uso wa dunia. Walifikia hatua mtu anasema usioe mtu, yani mwanamke akiwa kwenye siku zake yeye anamuingilia tu, anasema anamchukua dada wa mke wake anamuingilia tu, anamchukua watoto wa mwanae wa kike wa kiume anawaingilia tu. Anasema usimwendee mwanamke, usilale na mke wa mwenzio ukatia unajisi, usimtoe kafara mzaliwa wako yoyote kwa Moleki, na ulinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo, wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala na yeye, ni uovu. Msijitie unajisi katika mojawapo ya mambo hayo, kwa maana hayo mataifa nitakayotoa mbele zenu yamekuwa najisi kwa mambo hayo yote, nayo nchi ikawa najisi, nikaipatiliza kwa ajili ya uovu wake, kisha ikawatema wakazi wake. Kwa unaweza ukaona sasa maandiko yanavyoeleza kwamba wajamaa walikuwa ni waovu kiwango cha kutisha. Yaani mtu anafikia hatua analala na mama mkwe, yaani mama mkwe ambaye ni mama wa mke wako, mtu anamoa mama mkwe, anamoa pia na binti yake, wote ni wake zake, ni mama mkwe, huyu ni mwanae, wote wanawaoa. Haya, walikufikia hatua anafanya ushoga. Unakuta mtu anafanya, yani mwanaume anaingilia mwanaume mwenzie, yani kafikia hatua baba anamwingilia mwanae wa kiume, mtoto wa kiume anamwingilia baba yake mzazi. Yani walifikia uovu wa kutisha, wanawake wanaingilia na wanyama na wanaingilia mpaka wanyama, wanatoa watoto wao kwa Moleki. Kulikuwa na mungu anaitwa Moleki ambaye ilikuwa imejengwa sanamu kubwa, ilikuwa na mikono imekunjwa hivi, ile mikono kama kibeseni, alafu ilikuwa na matundu ndani, linakokwa moto mkali. Likisha kuwa yale mikono iliyokunjwa kama beseni ya mungu anaitwa Mungu Moleki, ile sanamu la shaba, ndiposa baadaye watoto wachanga wanadumbukizwa nayo ile mikono iliyo kama beseni, imekaa hivi kama beseni hivi, kama beseni namna hii, ndipo mtoto anadumbukizwa mle, anakaangwa, alafu kupigwa ngoma na nyimbo kali, ili mtoto sauti yake anapokaangwa asikike. Wanamteketeza mbele ya Moleki.
Wengine walikuwa wanapisha kwenye moto kama kuweka agano ile Mungu Moleki ambayo ilikuwa ni sanamu. Wakafanya maovu makubwa sana ambayo Mungu alichukia. Na ukisoma hata kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura yake ya 18 mstari wa 9 pale hadi wa 14 anasema hivi: utakapokwisha ingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifanyie kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apanishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hiyo kitendo hiki alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kibaya sana, kilimuuzi Mungu mpaka Mungu aliamua hawa watu kuwafukuza kabisa kwenye ile nchi. Baadaye akawa amewapa wana wa Israeli. Kisoma ile mambo ya Walawi 20:23 anasema hivi, 20:23 nasema, nanyi msiende kuzifuata. Nianzie mstari wa 22. Anasema, basi zishikeni amri zangu zote na maagizo yangu yote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Nanyi msiende kwa kuzifuata desturi za taifa nilitoalo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo naliwachukia. Unaweza ukaona hiyo kitu kwamba watu walifanya maovu ya kutisha, walifanya dhambi za kutisha sana, kiasi kwamba walikuwa wakawa ni wachawi, wanaenda kuabudu wafu, wanakwenda kuabudu mizimu, wanafikia hatua watu wanakwenda kuroga, wanakwenda kwenye uganga wa kienyeji, wale wasoma nyota astrology, wakafanya maovu mengi sana. Kitendo hicho kilimuudhi Mungu. Mungu anasema kwa sababu hiyo naliamua kuwaangamiza kabisa, yani kwa maana ule uzao wa Hamu uliokuwa unamiliki ile eneo Mashariki ya Kati leo, ambalo kipindi hicho ilijulikana kama eneo la nchi ya Kanaani. Na hii tunaangalia historia hii, hii ni kabla ya Kristo. Nilikwambia toka sehemu ya kwanza kwamba tutaangalia Mashariki ya Kati leo katika sehemu mbili, kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Sasa hivi bado niko eneo naangalia kabla ya Kristo, mambo gani yalikuwa yanatendeka pale eneo la Mashariki ya Kati ya leo, lakini zamani ilikuwa kama Kanaani. Na pia hata watu hawa Paulo mtume aliwaongelea kwenye hawa watu wa Kanaani hawa kwenye ile Rumi sura ile ya kwanza aliwaongelea, sura ya Warumi sura ya kwanza Paulo mtume watu aliwaongelea maovu aliyofanya. Sura ya kwanza ile mstari wa 18 na kuendelea, anasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wa uovu. Hebu niokoe muda kwa mstari wa 18. 21 anasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, mioyo yao yenye ujinga tiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa uongo, wakisujudia kiumbe na ukiabudu baada ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotofu wao yaliyo haki yao. Kama vile wakataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao za zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Naona kwamba na Paulo mtume anazidi kukazia kwamba jamani, kile kizazi cha Hamu, kizazi cha Kanaani, wale watoto 12 walikuwa ni waovu kwa kiwango cha kutisha mno, kiwango ambacho sasa Mungu aliwahesabu kama wanyama wa kuchinjwa. Amewaonya, amewaelekeza, amewaambia, wamezidi kujaa uasi kabisa na kufanya mambo ya ovyo, ushoga, wanaingilia wanyama, wanaingilia na wanyama, wanaoa wanyama, wanaenda kuabudu miungu mingine yenye sura ya sanamu na ndege. Kwa walifanya maovu mengi ya kutisha sana, wakataka kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa kitendo hicho Mungu alichukizwa pamoja na wale watu wale ambao ni wenyeji wa Kanaani. Kwa hiyo baada ya Mungu amechukizwa kuhusu wale watu, ndipo Mungu akaandaa mpango sasa wa lile eneo kuja kulikabidhi mtu mwingine ambaye atamcha Mungu, Na kufuta ule uzao ama wale watu wa Kanaani waliokuwa lile eneo. Mungu baadaye kaamua andae utaratibu na mpango mzuri wa kuwapa eneo mtu mwingine. Kwa hiyo mtazamaji wangu, tunaanza kuangalia sasa kwamba baada ya wale watu kufanya maasi na ubaya mkubwa sana, kama tulivyoona wenyeji wa asili kabisa ambao ni uzao wa Hamu, Mungu aliamua kuja kuwafuta. Maana ndio kawaida ya Mungu hiyo. Maana wengine wanasema Mungu labda anakuwa anaonea wale anafanya uonevu. Hapana, watu wanapotenda dhambi na uovu uliopitiliza, Mungu anaamua kuangamiza kile kizazi. Tunaona dunia wakati ule baada ya uzao wa Adamu wa mwanzo kabisa, watu walipojaa duniani wakafanya uovu, Mungu aliamua kuwaangamiza kabisa, akabakiza watu wenye haki, watu wanane tu. Hiyo ni kawaida ya Mungu kuangamiza kizazi kiovu. Aliangamiza ule ulimwengu kwa maji, wakapona watu nane waliokuwa ni wacha Mungu, ambaye alikuwa ni Nuhu, mzee Nuhu pamoja na wanaye Ham, Yafeti na Shem. Japo baadaye wanaye mmoja Ham akakuja kukengeuka, lakini kabla hapo alikuwa ni mtu mzuri tu. Mungu aliwaangamiza. Lakini ni kawaida ya Mungu kufanya hivyo. Watu wakifanya uovu, Mungu anawaangamiza, kisha anaanzisha na watu wengine ambao ni wanaomcha yeye. Kwa hiyo tunaona baada ya watu kuwa ni waovu sana, ambao ni uzao wa Kanaani, Mungu anaamua kuweka mpango mwingine mpya wa lile eneo lisibakie hivi hivi, kile wale watu waje waangamizwe. Baada ya kuangamizwa wakae watu wengine. Sasa tunaona Mungu anaanza mpango na Ibrahimu. Mungu anaanza mpango na Ibrahimu. Tunaposoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 tunaona Mungu anaanza mpango na Ibrahimu. Sasa kumbuka niliwaambia sehemu ya kwanza kwamba Ibrahimu huyu alikuwa ni mtoto wa Shem, maana Ham, Shem na Yafet alikuwa ni ndugu. Kwa hiyo kutoka Nuhu mpaka Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ni uzao wa 10. Sehemu ya kwanza ya ujumbe huu wa historia sahihi nimeeleza vizuri sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba wale uzao wa Kanaani ambao Mungu aliamua kuufuta walikuwa na mahusiano ya kidamu na Ibrahimu ama uzao wa Ibrahimu, kwa sababu huyu Ibrahimu alitokea upande wa Shem, mdogo wake na Ham. Yaani uzao wa Ibrahimu ulitokana na Shem mdogo wake na Ham. Na Hamu ndio uzao wake ambao uliasi ukafanya mabaya, Mungu akaamua kuufuta. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mungu anaanza kuandaa mpango mwingine kabisa kutokea kwenye kizazi cha Ham, kizazi cha Shemu aliyekuwa mdogo wake na Ham. Bwana, tulisoma sehemu ya kwanza, tuliona mlolongo kutoka Ham mpaka Ibrahimu alikuwa kizazi cha 10. Nani alimzaa nani? Nani alimzaa nani? Nani alimzaa nani? Kawaje? Tuliona sehemu ya kwanza. Tafuta sehemu ya kwanza, wewe andika tu historia sahihi ya Israel sehemu ya kwanza part 1, utapata hizo habari. Sasa tunaposoma kwenye Mwanzo sura ya 12 inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, naanza mstari wa kwanza, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru pamoja naye, na Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sara mkewe akaanza safari. Tukiwa ule mstari wa 7, maandiko yanasema niende mstari wa 7, anasema hivi: Mungu anamwambia Abrahamu nini? Hiyo 12:7, Mungu anamwambia Abrahamu, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea. Kwa hiyo Mungu sasa anamwambia aondoke Ibrahimu, maana uzao wa Hamu, uzao wa Shem ambako alikuwa anatokea Ibrahimu alikuwa anakaa maeneo ya Iraki kule, yani baina ya Iraki leo na Uturuki ya leo, hapo katikati walikuwa wanaishi ile eneo. Kwa hiyo Mungu akamwambia bwana, toka huko kwenye ile eneo sasa ambao ni Ibrahimu ni uzao wa Shem, uende mpaka nchi ya mashariki ambako hiyo nchi wanakaa uzao wa Hamu, wanakaa uzao wa Hamu akina Kanaani na wadogo zake kina Hethi, kina Wayebusi, kina Waavi. Nenda hiyo nchi. Ibrahimu akaenda mpaka ile nchi, na baadaye akamwambia nchi hii nitawapa uzao wako, uzao wa Kanaani, uzao wa Hamu nitaufuta, nchi hii nitakupa uzao wako baadaye. Sasa na baadaye Mungu alimwambia nini Ibrahimu? Tuangalie hiyo Mwanzo sura ya 15 Mungu alimwambia nini Ibrahimu? Inasema, baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako ni kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski? Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali utakayemzaa ndiye atakaye kurithi. Akamtoa nje akasema, tazama juu ya mbinguni, kisha uzihesabu nyota kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii uimiliki. Nchi gani? Ile nchi ambayo ilikuwa ni ya uzao wa Hamu, yani Kanaani, wadogo zake, ambao ilikuwa ni Wayebusi, Wagirigasi, Wahavi, Wahiti, Warefai, au wote walikuwa ni uzao wa Hamu. Mungu anamwambia ameshamhamisha kule kwenye eneo ambalo ilikuwa ni miliki ya Shemu, anamleta kwenye eneo la miliki ya Hamu, anamwambia sasa, nitakuja kubarikisha uzao wako nchi hii. Sasa akasema, ukienda ule mstari wa 15 18 pale, Mungu alifanya agano na Ibrahimu. Mungu anamwambia hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi sio yao, watawatumikia watu wale, nao watawateswa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka kwa mali nyingi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana uovu wa Amori haujatimia bado. Kwa hiyo tunamwona Ibrahimu wakati huo anaambiwa uovu wa Amori haujatimia bado. Waamori nayo ilikuwa ni mojawapo ya uzao wa Kanaani. Waamori alikuwa ni mojawapo mtu wa Kanaani, kwa akachukuliwa kwa maana Waamori kuhakikisha ile eneo uovu wale wa yani, alichosema nchi ya kabla uovu wa Amori hajatimia bado, alitumia lugha ya wingi kuwakilisha wakazi waliokuwa wanaishi lile eneo kulingana na uovu wao. Kwa hiyo tunamuona Mungu anamwandaa mtu mwingine wa kurithi ile eneo. Huyo mtu alikuwa ni Ibrahimu. Alimwambia uzao wako sasa utatoka maeneo ya kusini mwa kaskazini mwa Iraki, alafu utakuja kuishi katika eneo ambalo walikuwa wanaishi uzao wa Hamu, kwa maana wamekuwa ni waovu kupindukia, nitawaangamiza, kisha nitaanza upya, nitasafisha nchi hiyo na uzao wako utaweza kurithi hilo eneo. Huu ni ushahidi wa kimaandiko ambao tunauona ndani ya maandiko. Kwa hiyo Mungu akawa ameweka makubaliano na Abraham kwamba atampa lile eneo. Kwa nini? Kwa sababu wale watu walikuwa ni waovu. Sasa baada ya Mungu kuwa ameshamwambia vile, Ibrahimu amezaa watoto na baadaye amekufa, Mungu ikabidi athibitishe tena ili agano kupitia uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Ningeomba niweke kitu sawa vizuri hapa. Ibrahimu alikuwa jumla na watoto 8. Alimzaa mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ishmaeli, mtoto wa pili alikuwa anaitwa Isaka na watoto wengine sita. Hebu nikusomee kwenye Mwanzo sura ya 25 uone watoto wengine sita wa Ibrahimu. Jumla walikuwa ni 8. Abrahamu alioa mke mwingine baada ya kufa Sara, Ketura, jina lake aliitwa Ketura. Baada ya kufa mke wake Sara, Ibrahimu alioa mwanamke mwingine aliyekuwa anaitwa Ketura. Na huyu Ketura akamzalia Abrahamu mtoto wa kwanza alikuwa Zimrani, wa pili Yokshani, wa tatu Medani, wa nne Midiani na Ishbaki na Sua. Huyu Midiani ndio baadaye alikuwa ni uzao wa Wamidiani ambako Musa alikimbilia akaoa huko. Unaposikia kwamba kwa Musa alikimbilia Midiani kwa Yethro. Yethro alikuwa ni mojawapo ya uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo Musa alipokimbilia kule alikuwa hajapotea. Alikimbilia kwa ndugu zake bado tu, kwa sababu tayari huyu Midiani ndiye aliyezaa wa Midiani ambaye mojawapo ni mkwe wake na Musa aliitwa Yethro. Hawa Midiani kutokana na mtoto wa Ibrahimu aliitwa Midiani. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa na watoto 8 jumla, lakini mtoto ambaye Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba atambariki na ile nchi uzao wako utairithi ulikuwa ni uzao wa Isaka. Isaka baadaye akamzaa Yakobo, au wengine uzao wa Ishmaeli na uzao wa hao watu wengine wa mtoto kutoka kwa mke wa pili Ketura aliyeolewa na Ibrahimu baada ya kufa Sara, nao walikuwa maeneo yao ya urithi. Sasa Mungu anadhibitisha tena kwenye uzao wa Ibrahimu kwa maana kupitia kwa Isaka. Mungu alimwambia kupitia kwa Isaka.
ndipo utaweza kurithi hiyo nchi, uzao utakaopitia kwa Isaka, sio kwa Ishmaeli au watoto wale wengine wa Ketura. Hapana, ni watoto wanaopitia kwa Isaka. Mwanzo 17:8 Mungu anathibitisha tena, anasema nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi unayoikaa sasa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani iwe miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Hiyo ni Mwanzo 17:8. Mungu anaweka muhuri tena kwa Ibrahimu kumthibitisha kwamba nchi ile itakuwa ni miliki ya uzao wake, kwa maana ya uzao unaotokana na Isaka, sio Ishmaeli wala kina Midiani wala kina Zimrani, hapana, bali uzao unaotokana, asemi wazao wako, bali uzao wako, kwa maana ya Isaka. Sasa ukienda ile Mwanzo 26 mstari wa 3, baada ya kuwa Ibrahimu ameshakufa sasa na ameshamzaa Isaka, ameshakufa, Mungu anaamua athibitishe tena ahadi hii ya babu yake na Isaka. Soma ile Mwanzo 26:3 inasema, katika nchi hii nami nitakupa pamoja nawe, nami nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki, kwa maana wewe na uzao wako nitawapa nchi hizi zote, nitatimiza agizo nilomwapia Ibrahimu baba yako. Mungu anamwambia Isaka hapa, Mungu anathibitisha kwa Isaka, anamwambia nchi hii unayoikaa, katika nchi hii nami nitakupa pamoja nawe, nitakubariki, nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki, kwa maana wewe na uzao wako nitawapa nchi hizi zote, nitalitimiza agano niliyomwapia Ibrahimu baba yako. Kwa hiyo tunamwona Mungu anazidi kumwekea muhuri Isaka kwamba nilimwahidi Ibrahimu baba yako kwamba uzao wako, kwa maana kupitia kwako Isaka watarithi nchi iliyokuwa ni mali ya Kanaani ya uzao wa Hamu. Na baadaye tunaona Mungu anathibitisha kwa mjukuu wa Ibrahimu ambaye ni Yakobo, ile Mwanzo 28 mstari wa 13 hadi wa 15. Mimi nitanukuu mstari ule wa 15. Mungu anasema, na tazama Bwana akasimama juu yake akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea mpaka magharibi na mpaka mashariki na mpaka kaskazini na mpaka kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakurudisha tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Kwa hiyo tunamwona Mungu pia anaweka muhuri kwa Yakobo, anamwambia Bwana, nilimwahidi baba yako Ibrahimu, babu yako, baba yako Isaka, na wewe nakuthibitishia nchi hii ambayo ilikuwa ni uzao wa Hamu, kwa maana wa Kanaani, wa Kaftori, wa Amori, wa Refai, wa Girgashi, wa Yebusi, ambao leo eneo hilo ndio linaitwa Mashariki ya Kati, linalogombaniwa na Palestina na Israeli. Kwa tunaanza kupata picha sasa kuja kujua nani mmiliki halali wa lile eneo, nani mmiliki halali, ni Palestina au ni Israeli? Mtazamaji wangu, naanza kupata picha fulani hapa ya kujua nani mmiliki halali. Kwa Mungu anazidi kutia muhuri kwamba ile eneo atakuja kuwapa uzao wa Ibrahimu. Sasa na hapo ukisoma ile Mwanzo 49:29-30 utaona jinsi ambavyo Yakobo aliwaagiza wanawe wakati akiwa Misri tayari kwamba Mungu atawajilia kama alivyosema, apeleke kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo siku unapoondoka, bebeni na mifupa yangu mkaizike nchi hiyo, eneo ambalo Sara alizikwa na Ibrahimu alizikwa. Lakini pia ukisoma ile Mwanzo 50:24 hadi 50 hadi 25 unakuta Yusufu naye anawaambia wale watu kwamba jamani, mko huku, mko huku, hebu nisome. Jamani, mko huku, Mwanzo ile 50. Jamani, mko huku kwenye nchi ya utumwa Misri, msife moyo, mimi nimezeeka ndio nakufa hivyo, lakini Mungu atawajia kama alivyosema. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi nakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha kutoka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Naona maneno hayo. Kwa hiyo tunaona vizuri kwamba wale wenyeji wa nchi ile Mungu aliamua kuwaondoa na kuwaangamiza kwa sababu ya uovu wao. Na aliwaangamizaje? Alikuja kutumia mikono ya wana wa Israeli. Baadaye tutakuja kuona vizuri kwenye sehemu ya tatu. Kwa hiyo tunaona baadaye Mungu anaweka mpango mbadala kwamba nitakapokuwa wenyeji hao nikishawaangamiza, ile eneo ni zuri, lina rutuba, limejaa maziwa na asali, ni nchi njema sana yenye rutuba inayokubali kila aina ya mazao, nitakupa wewe uzao wako Ibrahimu, uzao utakaotokana na Isaka.
Wala sio Ishmaeli, maana wengine hudai kwamba ni Ishmaeli, hapana. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hii ni sehemu yangu ya pili ya historia sahihi ya Israeli. Nisimamie hapa, ninakushauri like, comment, subscribe, share. Ukiwa na swali lolote lile unaweza kuja kuniuliza, kwa sababu kupitia namba zangu za simu ambazo namba yangu ya WhatsApp, kama una maoni ama una swali tuma kwenye namba yangu ya WhatsApp 0788 50 81 24 na namba yangu ya Voda 0769 97 69 67. Namba yangu ya Tigo 0718 86 44 65. Namba yangu ya Halotel ni 0625 52 36 01. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, tukutane sehemu ya tatu ya kwenye kipindi ukipendacho Ijue Kweli, na hiyo kweli kuweka huru, tuweze kuona nini kiliendelea baada ya kuona hii sehemu ya pili kwamba wale wenyeji wa nchi walifanya maovu na dhambi mbaya sana, Mungu aliwachukia na baadaye Mungu akapanga kuangamiza, lakini kabla ya kuangamiza aliamua kuandaa taifa jingine mbadala watakaorithi lile eneo, na hilo taifa aliandaa kupitia Ibrahimu kuja Isaka, Yakobo. Yakobo akazaa wale wana 12. Kumbuka na mzee Hamu alikuwa amezaa wana 12, lakini baadaye tutaangalia Mungu alivyoangamiza hatua kwa hatua, na baadaye lile eneo kuja kumpa mrithi aliyekusudiwa ambao ni uzao wa Isaka ambao ni makabila 12 ya wana wa Yakobo. Unaposikia wana wa Israeli manake ni wana wa Yakobo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana. Shirikisha jamaa na marafiki wengine wengi. Nenda kwenye akaunti yangu ya njoo kwenye akaunti yangu ya Facebook, niko pale, kiandika Mchungaji Bernard Kyabashasa, ni follow pale, nitakupokea. Ukienda TikTok ukiandika Pastor Kyabashasa unanipata. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Naendelea vizuri katika kuelezea historia hii na tafika mpaka hatua ya kugundua nani miliki halali wa lile eneo, na tutaangalia vizuri mbele, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa ya kwamba Waarabu walioko pale ndio wenyeji wa lile eneo. Si kweli. Tumeona wenyeji wa lile eneo wenye asili kabisa ulikuwa ni uzao wa mtoto Ham, wa mzee Ham kupitia Kanaani na ndugu zake. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Tukutane sehemu ya tatu. Amen.